Taarifa za kunyapia nyapia zinadai kwamba eti ndugu yetu amekutwa na msala mzito baada ya kushindwa kupokea simu ya Shemela wakati akiwa saluni na anayesemekana kuwa ni mchepuko. Video ambazo zinasambaa kwenye mtandao zinasikika na kuonekana magomvi baina ya wanawake wawili na ndugu yetu. Shirika la wambea duniani Shilawadu limeona lisiende kulala hivi hivi bila kumsabahi ndugu yetu na kumpa pole.
Hello.
Q-Boy, inakuwaje Q-Boy?
Oi. Shwari shwari, niambie.
Poa Q-Boy, wapi hiyo?
Nipo Escape One hapa.
Ah, ndugu yako bwana hapa Sudi Brown.
Inakuaje?
Poa, da bwana, pole bwana.
Nishapoa ndugu yangu, utafanyaje tena?
Acha wakuchambe.
Kawaida sema hiyo.
Acha wakusute.
Ndio hivyo sasa, utafanyaje tena? Mtu mbili tatu unamaanisha.
Ile mbanga inaonekana kama vile ndio ina take care of kila kitu pale home eh?
Hamna, sio kivile unavyokusudia, lakini the point ni baada ya yeye kuona kwamba ananimiliki sana na sio kitu kizuri.
Ah, na kumiliki sana kivipi?
Tunajua mwanamke ukishampa zile 40% za kumfanya kwamba yeye ni mtu wako wa karibu sana, anakuwa anaona kwamba anakucontrol.
Ah, lakini uligonganisha kweli magari.
Sio kivile kama watu wanavyotegemea, lakini nitakuwa sina comment ya kuongelea kitu chochote kuhusu hilo, lakini nashangaa sana vitu vinaenda mtandaoni, lakini ukweli wa mambo najua mimi.
Simu yake ulikuwa upokei.
Simu yake nisingeweza kupokea kwa sababu kama ulivyoniona, sinapokeaje simu nipo saluni mpaka nywele.
Hivi nani alimshtua kwamba uko na mwanamke pale saluni?
Sijui mpaka hata video inayotrend sijui nani kaifikisha mtandaoni. Yaani nakuja kuona tu vitu, yani ndio maana nakuwa hata speechless, siwezi kuongea kitu chochote kuhusiana na hilo jambo.
Ila yule mwanamke aliyekutana naye pia ni wako, sio mpenzi wako.
Mshikaji wangu yule. Mshikaji tu, mimi sina washikaji wengi mademu.
Ah, yeye akajua zigo lako.
Ndio hivyo sasa, ndio purukushani nini ilitokea hivyo, lakini the point yule sio kivile kama watu wanavyofikiria.
Na msala uliumaliza vipi mzee baba?
Alikuwa ananipigia simu tu na mimi tunajua nipo saluni, afu kuna watu nilikuwa nao pale, walikuwa wanasubiri tufanye meeting nini. Kwa hiyo unajua zile bebebebe za kutaka oh, uko wapi sasa, sikuwa nataka nani issue kama hiyo. Afu hii issue sitaki kuzungumzia sana kwa sababu da inavyoenda ni kwamba kama sijui kama inanichafulia jina, afu mimi sipendi kuzungumzia vitu kama hivyo.
Kinyozi mwenyewe alikuwa kakunyoa nusu, watu wamekuja kukungoa pale pale.
Yaani hizi issue bana, mimi sijategemea kama zitaenda hata kwenye mtandao. Yaani kwanza hasira zangu namtafuta yule ambaye mpaka sasa bado anafanya research nani katika ile video nani kaichukua.
Sasa mbaya hapo sio Shemela.
Shemela siwezi kumblame sana kwa sababu yeye kama ameitishwa pale hajajua kama mimi niko pale. Kwa hiyo nani kampa za ndani ndio namtafuta mpaka sasa.
Mmerudiana na Shemela?
Bana Sudi bana, hivyo siwezi kuzungumzia vitu kama hizo. Tuna solve.
Sasa umuulize Shemela nani kamshtua?
Shemela mwenyewe yani ujue mpaka sasa yani kwamba moja haikai mbili haikai, yani kuna vitu havijakaa vizuri, ndio maana hata ukiniuliza wewe naona kama da kinyonge.
Unajua nilivyoangalia ile video nikaamini kweli, yani mtu akifumaniwa hata awe jitu la miraba 6, 7, 8 akikutana hata na Fidodido hawezi kufurukuta.
Hamna, nafikiri ni moja ya kutotaka tu kuonyesha kwamba kwa sababu kilichotokea pale ilikuwa surprise, alafu na mimi sikuwa nataka kwamba ile ni siku naenda kunyoa nywele, kuna watu wananiheshimu na nini. Sasa kilichotokea, kwa hiyo hata nilikuwa nataka najitahidi nikisolve, yani nikizime mapema sana, lakini sikuwa na ujasiri, yani sikuweza kuwa na nguvu kama zile, kama alishindwa Samsoni mwenye nguvu zake na yeye mbele ya mwanamke, na achaje mimi mnyonge.
Hivi pale saluni utarudi kweli?
Da, nitarudi, lakini naacha kwanza siku zipite, kwa sababu da sijapenda sana kilichotokea
Aibu eh?
sana sana.